Swali nyingine anasema, tadhakartu anna ibni kad asabani binajasa, nimekumbuka kwamba mtoto wangu amenipakiza au amenitia najis fi malabisi, katika nguo zangu, baada an sallaitu rak'atayn, yani nimekumbuka hilo baada ya kusha kuswali rakaa mbili, yani niko rakaa ya pili katika swala ya dhuhur. Fahal uidu salati, je nirejee swala yangu? Wa kaifa yakunu khuruji min as-sala, na vipi itakuwa kutoka kwangu katika swala? Aljawab, aidi salataki, rejea swala yako. Wakhruji minha, na utoke katika hiyo swala, min ghairi taslimi, bila ya kutoa salamu. Itakuwajibikia kurejea swala na itakuwajibikia utoke bila kutoa salamu. Lianna salata, kwa sababu swala la tanaqidu, haifungiki ma wujudi najasa, atakapokuwa kuna najisi. Kwa hivyo ikiwa mtu ana najisi, kwa hivyo asli ile swala haijafungika. Sasa kutokana ile swala haijafungika, kutokana yule aliyeswali ana najisi, basi atakapokumbuka ndani ya swala atatoka bila kutoa salamu na atakwenda kujisafisha na atatia udhu upya, ikisha atakuja kuswali, ikiwa ile najisi iko katika mwili na katika nguo. Ama kama najisi iko katika nguo tu, haiko katika mwili, kwa hivyo ni kwamba udhu wake aliotia ni sahihi, ikiwa zile nguo zilikuwa ni kavu, shanifahamu, na mwili ni mkavu. Ama kitakapokuwa mwili ni ule mwenye maji maji na pengine nguo imeshakauka, lakini kutokana na yale maji maji yaliyopata mwili, inaweza najisi ile ikatoka katika nguo na ikaingia katika mwili. Katika hali hiyo itabidi ajisafishe na mwili na atie tena udhu upya.